Naamini kazi yangu mtakuwa mmeimaliza. Bigi, Nyedi, kazi yangu mmeimaliza?
Hapana kiongozi, kazi imekuwa na ugumu kidogo.
Nyedi, ni kiasi gani mnazidi kuvunja uaminifu kwangu? Inakuwaje unaniambia kazi imekuwa ngumu? Ina maana pesa niliyowapa haiwatoshelezi?
Hapana kiongozi. Yaani tunajitahidi sana kumtafuta, lakini kwamba huyu jamaa amekuwa mjanja kama sungura yani. Kwa sababu tunamtegea mtego huku, yeye anakimbilia huku, lakini kwamba tutaifanya tu kazi yako kiuaminifu bosi. Kweli.
Wewe mnaongea ni upuuzi.
Naomba tugee siku mbili tu, kazi yako tutaimaliza, kwa sababu kunaona kama kuna utofauti kidogo umetokea, kama kuna mazingira shaanza kuyajua, lakini hayo yote tuachie sisi, kazi yako tutaimaliza.
Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Endapo mkafeli au mkafanya tofauti na maamuzi ambayo ninayoyataka mimi, Bigi, ninachowafanya nitakijua mimi.
Naomba tusifie huko, kwa sababu kazi yako naamini tunaenda kuimaliza.
Kweli kiongozi. Tugee siku mbili kama alivyosema blaza kwa sababu tunaweza tukafanya kazi yako vizuri kabisa bila mashaka yoyote.
Siku mbili sio nyingi. Mwenyewe mnajua siku mbili sio, na mimi nimetoa pesa. Nawapa hizo siku mbili. Ikienda tofauti nitawamaliza. Sisi tunaelewana?
Sawa kiongozi. Sawa kiongozi.
Mnaweza mkaenda.
Muki. Muki.
Bigi. Vipi mbona kama unakimbizwa hivi? Kwema kweli?
Nisikilize Muki, sawa? Yaani jinsi ninavyokuambia hapa, sawa? Mimi nimepewa kazi mimi na Nyedi. Tukutafute wewe, tukuteke.
Mnitafute mimi?
Ndio.
Mniteke?
Ndio.
Sasa mniteke mimi kwa misingi gani?
Nisikize Muki, sawa? Wewe demu unaotembea naye ni yule mtoto akishua anatembea naye. Sawa? Yule Nana. Kwa hiyo yule jamaa ana wivu kinyama. Amenituma mimi na Nyedi tuje wewe tukuchukue. Kwa hiyo mwanangu, mimi kwa busara wangu na umbea wangu na nimeamua bora nije nikusanue wewe rafiki yangu. Sawa? Yaani ikiwezekana achana naye au la, bora urudi mjini ulikotoka.
Yangu. Mbona huyu nana mimi sitembei naye? Yaani haki ya Mungu ndugu yangu tena mimi. Yaani haki ya Mungu mimi sitembei naye rafiki yangu. Mimi hata sio demu wangu. Mwenyewe demu ana shobo kishenzi akiniona. Sasa mimi sina hata time naye mwanangu.
Sasa nisikilize sasa mwanangu. Kama ana shobo kama na nini, ndio muda wa kuachana naye. Kwa hiyo hilo ndugu yangu mimi tena ukitamaa tu, sio tena nini. Umeshanielewa? Fanya hivyo mapema sana.
Ah, Bigi. Bigi, usiseme hivyo tu kujua. Unanichanganya ujue. Sasa mwanangu bibi blaza anafanyaje mwanangu?
Mimi ndo nakwambia hata kama hujamlamba, sawa? Hata kama hujafanya chochote. Mimi namjua yule jamaa. Yule jamaa ni kisirani sana. Na jamaa ana bonge la wivu sana. Na anatumia yote kwa sababu ana pesa. Kwa hiyo ndugu yangu la kukusii, ili lisikutokee mabaya, fanya uondoke.
Mimi nashukuru sana mwanangu kwa taarifa. Yaani hapo cha msingi ulichokiongea, watu mjitenge.
Mwanangu mimi mwenyewe nikwambia hapa, najua nipo kwenye majanga. Naona muda wote naweza nikaonekana. Kwa hiyo fanya hivyo, tuondoke.
Vipi Nyedi? Umekuja na habari gani?
Naona kuna kidudu mtu kwenye mchongo wetu.
Kidudu mtu?
Yeah.
Ni kidudu mtu gani huyu?
Bigi ameharibu kila kitu ambacho tumekipanga.
Una maana gani kusema hivyo?
Leo kipindi nipo kwenye mizunguko yangu nilimkuta Bigi anaongea naye yule jamaa na amemtonya kila kitu.
Ina maana Bigi anatusaliti?
Yeah.
Sawa, nimekuelewa Nyedi. Na mimi hili swala nitalifanyia kazi. Kuhusu swala la Bigi, acheni.